Mimi tangu nikiwa mdogo, kijana mdogo kabisa, nimezoea kumuona mama yangu na bibi yangu tu. Nimekuwa nikiwa kwenye mazingira haya. Ni hawa watu wawili ambao mimi binafsi ninawapenda sana. Ninawapenda kuliko kitu chochote kile. Mama yangu ni mama mpole sana, mama ambaye muda mwingi macho yake yamejaa maumivu, mama ambaye muda mwingi ni kama hana furaha kabisa. Hii hata kwenye ukuaji wangu imenisumbua sana. Msikilizaji, karibu sana kwenye hii simulizi tamu sana mpya na ambayo itakufundisha mambo mengi sana kuhusu maisha na mahusiano. Bonge moja la simulizi. Ninayekusimulia ni mimi Lucas Lumbasi. Nisikucheleweshe. Ni kwamba ninakumbuka nyakati nyingine nilipokuwa nikitoka shule na kumkuta yeye nyumbani. Nilimuuliza kwa upole, "Mama, ulikuwa unalia?" Basi mama yangu alinitizama na kusema ya kwamba hapana kijana wangu, kwa nini nilie? Kwa nini mwanangu? Sijalia. Haya, niambie kwa nini na wewe unaonekana hivyo? Kuna kitu kimetokea? Nimejikuta namtazama mama yangu na kusema, mama, sijui hata kwa nini watu wananihofia, wananiogopa, watu wananiona kama mimi ni mtu wa ajabu, nashindwa kuelewa, nakosa raha kabisa mama. Mama yangu alitabasamu na kunisogelea karibu. Akachuchumaa mbele yangu na kuniambia kwamba wewe ni mwanangu, ni kijana mzuri, hata wewe mwenyewe unalijua hilo eh? Kila mtu anatamani kuwa na mtoto kama wewe. Tazama, una macho mazuri, una akili, una upendo na wala upende kupigana. Nani hataki mtoto kama wewe? Nilimtazama tu mama na kisha mama aliniambia kwamba ingia ndani ubadili nguo na baada ya hapo sasa utoke kwa ajili ya chakula. Sawa mwanangu? Nitabasamu tu na kuingia ndani, lakini kikweli hali hii ilikuwa inanitesa sana. Mara nyingi nikawa ninajikuta nipo peke yangu, ninakaa peke yangu na kuwaza mambo mengi ambayo kuna wakati naona umri wangu na mambo ambayo nawaza ni tofauti. Ni mtoto ambaye nilikuwa nawaza sana. Nilikuwa nateseka sana kwenye hili jambo. Unajua ile unawaza mambo hata yani unakosa usingizi. Nilikuwa ni mtoto ambaye sijawahi kukosa majibu ya maswali hata magumu vipi ambayo watu wanakumbana nayo kwenye umri wangu mdogo. Mimi hata nilikuwa nawaacha watu hoi. Naacha watu wanashangaa mtoto mdogo nawezaje kuwa na akili kubwa au upeo mkubwa katika maisha namna hii. Msikilizaji, mimi ni mtoto ambaye nikikaa tu peke yangu nawaza, basi unaweza nikuta hata nazungumza peke yangu. Kumbe hapana, yani kuna sauti mimi nasikia inanipa maelekezo tena kwa upole kabisa, nami naitii. Kwa mfano, labda nataka kwenda shule, basi nitasikia naambiwa usiende shule leo, subiri utaenda kesho. Nami nauliza kwa nini siende sasa na unajua shule ni muhimu? Hiyo sauti ya ajabu inaniuliza na yenyewe, umeanza lini kubishana mimi? Kwa nini tunabishana sasa hivi? Nimekuambia usiende shule leo. Basi na mimi najibu sibishani, na naomba tu nisamee sana, sitaenda shule leo. Hiyo sauti inaniambia vizuri sana, unatakiwa kuwa makini, unatakiwa kujilinda. Nami nasema nashukuru sana, asante. Hiyo ni sauti, sioni sura, sioni chochote kile, sioni. Lakini ni sauti ipo ndani yangu, nimeitengeneza sijui. And of course I don't know inatokea wapi, ila hii sauti ya ajabu ndio rafiki yangu mkubwa sana. Nikupe mfano na kwako labda wewe ujielewe. Umetoka, una safari ya kwenda sehemu. Umefika, unatakiwa upande gari fulani la ruti ambayo unaenda. Lakini ndani kuna sauti inakwambia usipande hilo basi, usipande hilo gari, na wewe unaitii. Na unaitwa kabisa, mama mama mama, baba baba, twende twende, kaka twende, nafasi hiyo, twende twende twende, tuwai twende tuwai twende tuwai, kuna siti kuna siti. Lakini wewe nafsi yako inakataa. Na unaona kabisa kuna siti na unaisikiliza. Sasa ndio mimi. Kwa hiyo unakuta kabisa labda inaponikataza kwenda shule, ama unakuta sehemu hujaenda, kuna jambo lilitokea, pengine ungeenda ungeumia au kupata changamoto. Na kama ikikwambia fanya jambo fulani, ukifanya kama alivyokupa maelekezo, basi unafanikiwa kabisa. So nimefanikiwa na kuokolewa kwenye mengi sana kupitia hii sauti.
Sauti ambayo kiuhalisia sijui inapotoka, ila ukweli ni kuwa nipo na hii sauti kila mahali. Nakumbuka hata siku moja nikiwa na mama yangu pamoja na bibi yangu tunakula. Nilisema, bibi, hivi mnajua kuwa mimi kuna mtu huwa naongea naye? Lakini cha ajabu simuoni, simjui huyo mtu, lakini wananipa maelekezo. Bibi na mama walitazamana, alafu bibi alisema ya kwamba we mtoto, umeanza mambo yako. Na usije ukathubutu useme kwa watu hivyo. Kwani una shida gani eh? Ndio maana unasema mtoto wa ajabu. Mamangu alidakia na kusema kwamba mama, unasema nini hivyo? Ongea na mtoto kwa upole, msikilize, pengine ana kitu eh? Eti mwanangu, sauti inasemaje na inatoka wapi? Nilimtazama mamangu, nilimtazama bibi pia. Alafu nilianza kunawa mikono yangu wakati hata kula hatukumaliza. Nilianza kuinuka. Mamangu aliita akisema ya kwamba Mbiti, we Mbiti yapi wewe, unaenda wapi sasa? Nilimtizama na kusema kwamba nimeshiba, muwe na usiku mwema. Nilianza kutembea, sijafika hata mbali, namsikia bibi anasema ya kwamba unajua simuelewi huyu mtoto na matendo yake. Kama mtu mzima vile, mimi ananitisha bwana, ni mtoto wa ajabu mno. Basi mimi na utoto wangu nilikuwa nikiambiwa mtoto wa ajabu nalia sana. Naumia kuliko kawaida. Hata siku hii nilifika kitandani, nijikuta nalia kuliko kawaida. Nikajikuta nasikia sauti inaniambia kwamba wewe ni mtu mkubwa, kijana mzuri sana. Hakuna mtoto mzuri kama wewe. Watu watakuheshimu, watu watakupenda na hutotumia nguvu. Mwanaume halii. Mwanaume kama wewe hatakiwi kulia Mbiti yapi. Futa machozi, acha kulia, acha kujitesa bwana. Kila mtu hapa anakupenda. Basi bwana, mazingira ya usiku yalivyo na giza na ni kijijini, lakini mimi ningetoka na kukaa nje. Ningetazama huko na huku, na hata mama alipotoka kutaka kwenda jisaidia, alishtuka sana kunikuta na kutaka kukimbia. Nami nilisema mama, ni mimi. Mamangu huku sasa ameshika kifua, anahemea juu juu, aliuliza kwamba ni wewe Mbiti? Nitabasamu na kusema sina usingizi mama, nikaona nikae tu nje. Mama alishangaa tu. Akauliza, na giza lote hili muda huu jamani mwanangu, ha? Sio vizuri, unajua unashtua watu eh? Unafikiri wakikuona hapa usiku watasema nini sasa? Nilimtazama mamangu na kusema mtoto ajabu. Mama alinitazama kisha aliniambia nisubiri. Alikwenda maliwato na kisha irudi, na alikaa pembeni yangu. Alikaa na taa akaeka pembeni. Kwa tabasamu akaniambia kwamba wewe ni mtoto wangu wa pekee. Natamani ungejua namna nakupenda kwa moyo wangu wote. Namna natamani kila mtu ajue jinsi gani upo ndani ya moyo wangu. Labda hujui tu, ngoja nikwambie mwanangu. Wewe ni kijana mzuri sana. Una tabia nzuri, unajua kuna muda unaweza kuona watu wanakuogopa, hawakutaki, kumbe hao watu wanakuheshimu. Wanakuona hufanani nao kwa sababu wewe unapendwa sana, ni wa pekee, ni mchapakazi, ni wa tofauti. Mimi mama yako nakupenda. Nakupenda sana Mbiti wangu. Nimtizama mama na kutabasamu, nikisema ya kwamba unasema kweli mama? Mamangu alinisogeza karibu na kusema kwamba nakupenda sana kijana wangu. Kitu pekee nataka kutoka kwako ni kimoja tu. Nataka usome sana. Nataka ujitume kwenye masomo yako ili ufanikiwe siku moja na ukaishi maisha yako. Nami nijibu ya kwamba mama, nikifanikiwa siku moja nitakuchukua ili tukaishi wote maisha ya furaha sana. Sitakubali uteseke kabisa kwa sababu wewe ni mama mzuri sana duniani. Nakupenda mama. Mama alitoka na machozi ya furaha. Nilimfuta kwa upendo na kumkumbatia kwa upendo. Tulikumbatiana. Mamangu aliniambia kwamba haya sasa inuka tukalale. Niliinuka na mama akiwa amenishika mikono yangu na tukaelekea chumbani kwangu. Mamangu kipenzi alihakikisha napata usingizi kwa kuniimbia nyimbo nzuri sana za kunibembeleza. Nilikuwa nafurahia sana hata nikalala kweli. Shuleni nilikuwa na akili sana. Walimu wangu walinizungumzia vizuri na nilikuwa ni mfano kwa wengine. Mara zote tutasikia wanasema hivi, hamuoni Mbiti? Ni msafi, hapigani ovyo, wala hana makundi ya ajabu, na hata kelele darasani hapigi. Kwani nyinyi mna shida gani? Eh? Masomo ndo haya haya, kwa nini nyinyi mnafeli na mwenzenu anafaulu? Eh? So kuna muda yani mpaka unajisikia vibaya wengine wakifokewa wawe kama wewe. Inasumbua lakini haikubadili kitu.
Bado niliendelea kuwa mtiifu, niliendelea kufanya mambo kwa akili, kujitenga, na kuna muda niliona kama naishi mbele yangu sana, kwa sababu naona kabisa umri sawa nafanania na hawa wenzangu, ila ndani yangu naona tofauti kabisa. Mimi ni mkubwa sana kwenye kila kitu. Mbali ya kuwa maisha yangu, yani maisha ya nyumbani sio mazuri, lakini niamini mimi, mama hakuteseka. Yani hakuteseka kabisa kunilea. Nilipata kila kitu tena kwa wakati. Nampenda sana mama yangu, nampenda sana bibi yangu ese. Muda mwingi nilikuwa nikiwa na bibi yangu, anapenda kunisimulia hadithi. Nilikuwa nafurahia sana. Nilikuwa napenda sana. Wakati mwingine ningecheka na kusema, bibi, hii sio kweli bibi, unanidanganya. Bibi naye anacheka na kusema ya kwamba muulize mama yako, muulize sasa mimi kama muongo. Ha? Na kama ni uongo basi ni kidogo sana, muulize mama yako. Basi ilifanya tucheke sana. Lakini ilifanya nipende sana simulizi na kufurahia, hata wakati mwingine nikawa sasa naziandika na kufurahia ili nami ni mdanganye bibi yangu. Hii ndio familia yangu msikilizaji. Familia pekee naweza kucheka, naweza kufurahia sana. Kwa hiyo ndio hivyo. So ni mimi na shule na familia yangu. Kuhusu marafiki sikumbuki. Hata ningeenda kucheza basi ungeona wote wanaacha kucheza, wanaondoka, wananiacha peke yangu. Nilikuwa najaribu sana kuwa nao karibu, baadaye niliona haina maana, wacha niendelee na mambo yangu tu, kwa sababu sijui hata shida ni kitu gani kusema kweli. I don't know. Sasa bibi yangu ana mtoto mwingine ambaye na yeye yupo kijijini hapa na maisha yake anaendelea nini fresh, lakini ana tabia za ajabu ajabu sana. Nikiwa na miaka 10 tu ndio nilianza kuota mambo ambayo yanatokea kweli. Niliota mjomba wangu huyu anauza shamba la bibi yangu ambalo ndio tunalitegemea sana kwa sababu ni kubwa na lina faida sana kwetu. Na baada ya kuuza, mjomba anatoroka. Nilishtuka kutoka usingizini. Niliwaza sana, inakuwaje mjomba auze shamba ambalo ndio linatusaidia sana sisi, hata yeye mwenyewe wakati mwingine. Nilikosa usingizi na kuomba Mungu isiwe kweli. Nilishindwa kabisa kulala, tena nikawa tu nawaza hata ikawa asubuhi. Ninakumbuka ile asubuhi wakati tumeamka, kila mtu anajiandaa kwenda anapoenda. Nilimfuata mama na kusema kwamba mama, nimeota ndoto. Mama alinitazama na kusema kwamba Mbiti mwanangu, utachelewa shule, hebu nakuomba nenda afu tutazungumza baadaye. Nilimtazama mama na kusema kwamba mama, ni muhimu sana mama, naomba unisikilize mama. Mama alishusha pumzi na kusema haya, ehe. Ndipo nami nikaanza kuelezea. Mama alinisikiliza na kutabasamu, akisema ya kwamba mwanangu, hiyo ni ndoto tu. Najua mjomba wako ni mkorofi ila hawezi kufanya hivyo. Acha mambo ya namna hiyo na haraka wahi shule. Nilimtazama na kusema ya kwamba lakini mama. Mamangu alisema hakuna cha lakini, shule mwanangu. Basi kinyonge nilienda shule, lakini ndani yangu hili lilikuwa linaniuma sana, lilinisumbua. Nilikwenda shule lakini sikuwa na raha kabisa na maisha yaliendelea nini. Ninakumbuka sana siku moja baada ya wiki kupita nilipotoka shule, nilikuta bibi yangu analia sana nyumbani. Nilishtuka sana nikauliza, mama kuna nini? Kwa nini bibi analia namna hii? Mama alinitazama na kusema kwamba mwanangu, mjomba wako ameuza shamba. Bibi yako amechanganyikiwa, sijui hata alikuwa anawaza nini kufanya hivi. Ndugu wengine yani wamemfuata, sijui hata itakuwaje. Mamangu alikuwa ananitazama. Nilimtazama mamangu na kumuuliza nikiwa nimechukia sana. Nikasema kwa nini hukunielewa mama? Mama alinitazama na kisha alinitazama tena akinionyesha ishara niseme kitu. Sikuweza. Nilisema atakimbia na atakuwa ametoroka. Bibi alinitazama akalia na kusema kwamba unasema nini? Unajua chochote? Nilimtazama nikasema kwamba niliota ndoto. Mama hakunizingatia, umeona sasa? Bibi alinitazama akilia. Yes, nilisimama nikiwa na maumivu sana moyoni. Nilitamani hizi ndoto ziwe zinanipa na namna ya kutatua au kumaliza matatizo. Kwa nini yote tu na nisiwe na namna ya kutatua matatizo? Niliumia sana. Ilikuwa kama ilivyokuwa ndoto, lakini kwa bibi yangu haikuwa hivyo. Siku moja usiku Nilimsikia bibi yangu akisema ya kwamba mimi kama ni mama yake, nilimhangaikia, nilimtunza tumboni kwa miezi 9, nikamnyonyesha miaka 2 na kuacha kila kitu kwa ajili yake. Na alikula kupitia shamba lile lile, na aliweza kupata elimu na kuondoa ujinga mpaka familia kupitia lile shamba. Haya machozi yangu hayataenda bure. Ameona mimi sio mama yake na ninyi sio ndugu zake. Ameamua kujinufaisha yeye tu na familia yake, basi anufaike milele. Kwa maana lile ni jasho langu, ule ni moyo wangu. Na mimi leo natangaza kwenu, kwa ardhi na mbingu, Mungu anilipe haya machozi yangu, na kamwe sitakuwa na uchungu naye kamwe. Bibi aliongea hivyo, niliumia sana hata nikawa nalia. Wakati huo mama yangu anambembeleza huko chumbani akisema, mama usifikie huko, msamee mama. Bibi alikuwa analia sana, nami niliingia chumbani kwangu. Tangu ile siku nilimuona bibi akiwa anaendelea na majukumu yake. Nilimuona bibi akiwa kawaida kabisa na kupambania mashamba mengine. Ina maana kule kulia alimaanisha. Hili lilifundisha sana kutii, kupenda na kuheshimu wazazi na mali zao bila kuwaumiza kwa vyovyote vile. Na kama nilivyosema, mama na bibi yangu chochote wanafanya basi kinaleta matokeo. Tuliendelea na maisha na tukujua mjomba wapi ameenda, ingawa ndugu walimtafuta bila mafanikio na mwisho aliacha. Nakumbuka siku moja nikiwa nimelala nimeota ndoto bwana. Ilikuwa sio ndoto nzuri kabisa. Nilikuwa naona watu wa nguvu za giza wameenda kwa mkuu wa shule yetu wanamuua. Yule mkuu wa shule analia, anaomba msaada. Na waona ila siwezi kusaidia. Nalia nasema mwacheni, amekosa nini kwani, mwacheni. Wale watu wao hawanioni, ni kama napambana mimi kwa mimi. Nilijitahidi kuwatoa pale lakini sikuweza kabisa. Nikawa nalia tu. Nilikurupuka kutoka usingizini nikiwa nalia, nikiwa na huzuni sana moyoni, nikiwa na machozi na kumfuata mama yangu. Mama alikuja, yeye alikuwa jikoni, alikuwa anaandaa chai. So aliponiona alishangaa. Akasema kwamba ina maana kumbe bado upo. Na vipi mbona unalia? Kuna nini mwanangu? Nilimkumbatia mama. Nikasema ya kwamba ni wachawi mama, ni watu wabaya, wanamuua mkuu wa shule. Nimewaona mama. Mama aliziba mdomo wangu akisema, shh, usiseme sana mwanangu. Watu watatusikia na haitakuwa nzuri. Tafadhali jikaze na hakikisha husemi popote zaidi yangu mimi. Usimwambie mtu hili. Ni letu mimi na wewe. Sawa mwanangu? Watu watakutafasiri tofauti na italeta shida. Nilisema naogopa sana mama. Mamangu alinikumbatia kwa upendo, akaniambia kwamba pole sana mwanangu. Naomba ujitahidi sana usiseme hili popote pale. Ni mimi tu mama yako. Kisha akaniambia rudi chumbani kwako, utaenda shule kesho. Nimtazama tu mama yangu na taratibu nilianza kurudi chumbani. Nilikuwa naogopa. Nilikaa chumbani mpaka mida ya saa 4. Mama aliniita tupate chai, basi niliamka kwa ajili ya kunawa uso pamoja na kupiga mswaki. Nikiwa nafanya hivyo, wanafunzi wakawa wanapita kutoka shule. Mama aliwasalimia kwa pole tu na kuuliza, mbona mnatoka mapema leo? Na mimi hapo ndo nilikuwa sasa nimemaliza narudi kukaa kwa mkeka sasa. Nilikaa nikasikia wanajibu ya kwamba mkuu wa shule amekufa. Nilijikuta nazidi kupata woga. Namtazama mamangu natetemeka. Nilitamani kama niondoke pale. Mama aliniona na alinishika mkono akasema kwamba kaa ule mwanangu, usiogope. Nilitokwa machozi na kusema kwamba kwa nini mimi? Kwa nini naona haya mama? Kwa nini peke yangu tu afu na yanakuwa kweli mama? Mama alinitizama na kusema ya kwamba mwanangu, we bado ni mdogo sana. Hata hivyo pengine imetokea tu, sio kwamba wewe ndio unaona. Kwa hiyo naomba utulie. Nilisema mama, naogopa sana, tafadhali. Hakuna namna nikaacha kuyaona haya mama. Mama aliniambia kwamba nitaongea na mama tutafute ufumbuzi juu ya hili. Tafadhali mwanangu, naomba sana uwe na utulivu na wala usimsimulie mtu yote. Nilishindwa hata kula. Nilimtazama mama na kuinuka.
Mama aliniita kwa upole tu akaniambia, Mbiti, we Mbiti, hebu rudi hapa, rudi hapa ule. Sikuweza. Nilikuwa naumia sana ndani ya moyo wangu. Naweza vipi kuwa na hali kama hii niweze kula wakati watu wanakufa, nashuhudia na siwezi kufanya kitu? Nilirudi chumbani kwangu na kulia sana, kwa sababu yule mkuu wa shule ni mtu mzuri, hakuwa mtu mbaya kabisa. Huu msiba wa mwalimu mkuu ulikuwa ni msiba mzito sana kwa sababu alipendwa sana. Nakumbuka hata mimi na bibi yangu na mama tulienda msibani. Tulipokuwa huko niliwaona wale watu wabaya. Nilimuonesha mama yangu kwa kidole. Mama akasema kwamba Mbiti, naogopa, usinyooshe kidole, usifanye hivyo kabisa, watakuona. Nilikuwa siwezi kuacha kuwatazama kwa huzuni, kwa sababu ni watu wabaya. Hata mama hofu ilimzidia na tuliamua kuondoka zetu eneo hili kabisa na kurudi nyumbani. Mama kwa upole aliniambia kwamba mwanangu, sina mtoto mwingine, usirudie kuwaingilia. Mimi naogopa watakuumiza na kukuua. Na unafikiri mimi nitabaki na nani? Eh? Nilimtazama mama na kwa kujiamini nilisema ya kwamba hakuna mtu wa kuniua mimi. Hakuna mtu wa kunidhuru mimi mama. Labda kama siku yangu tu imefika tu. Kisha nilimwacha mamangu akishangaa tu, mimi niliingia zangu chumbani. So maisha yaliendelea na mimi niliendelea na shule, bado nikiwa na tabia zangu za kujitenga, kuwa peke yangu peke yangu, lakini akili yangu, uwezo wangu darasani haukuwa kawaida. Nilikuwa na akili sana. Hakuna somo kwangu lilikuwa zito ama tatizo, no. Nilikuwa ni kama mfano na majina mengi niliitwa, yule mchawi mara vile siji. Mimi sikuwa hata nahangaika. Nilikuwa nikimaliza labda nikimaliza kujisikia vibaya, nitalia nini? Na mama yangu ananitia moyo na maisha yanasonga. Sasa nadhani utakuwa unamkumbuka mjomba aliyeuza shamba la bibi yangu, eh? Sasa ni miezi 6 imepita tangu tukio hilo litokee. Mjomba alirudi kijijini akiwa hana kitu. Na alikuwa ni anaumwa sana. Tumbo lake lilikuwa linajaa na akili yake ni kama haikuwa sawa. Alikuwa akifika nyumbani anatia huruma, haongei kitu. Bibi anamtazama tu, hana hata muda naye. Hata baadhi ya ndugu walikaa kikao wamuombe msamaha. Bibi yangu alisema kwamba sina tatizo na yeye kabisa, ni mtoto wangu na alifanya alichofanya. Nililia na kunyamaza kwa sababu niliacha Mungu ashughulike naye. Nilishamsamehe lakini sitaki kumuona hapa nyumbani kwangu. Akatafute pa kuishi. Mjomba wangu alikuwa analia sana. Lakini hata mimi sikujua kwa nini analia wakati alimfanyia bibi ukatili bila hata kuwaza. Hakumaliza hata miezi miwili, mjomba alifariki. Na tulizika, huku wengi wakisema ya kwamba ni laana ya mama yake, alistahili kabisa. Huku wengine wakitumia tabia ya mjomba wangu kuonya watoto wao kwa sababu mwisho wake ni mbaya. Niliendelea na maisha, kusikia sauti, kuona watu wabaya, kujua mambo yatakayotokea na yanatokea kweli. Na yote haya yalikuwa kati yangu na mama yangu tu. Sijui kama yeye aliongea na bibi yangu au la. Lakini mimi nilikuwa naongea na yeye. Hata sasa matukio yakawa ni mengi, naogopa hata kusema kabisa. Maana hata mama yangu alikuwa anapata hofu kubwa sana. Siku moja nakumbuka nikiwa darasa la 6, niliota ndoto. Hii ndoto ilikuwa inanitisha sana kwa sababu watu wawili katika ndoto hii upande wa adui ni ndugu wa familia. Wachawi hawa walikuwa nyumbani usiku huu kwenye chumba cha bibi. Walikuwa na wachawi wengine. Wanamwambia bibi, unajifanya mjanja eh? Tulikuambia sisi utaachia shamba, sasa leo siku imefika. Bibi alikuwa analia. Ni usingizini sasa na mimi nipo hapo. Nasema ya kwamba hamwezi kumuua bibi yangu. Kwa nini mnataka kumuua? Wale watu hawanisikii. Ni wamevaa nguo zao za kichawi usiku. Wapo kikazi zaidi. Nikawa sasa nasikia ile sauti inasema ya kwamba Mbiti, tulia, huna la kufanya, muda bado, we tulia. Mimi nalia tu. Nasema kwa kuumia, ni bibi yangu wanamuua. Tafanya nini? Na kweli bwana, nikaanza kuona kama bibi mkubwa ambaye bibi yangu anamuita dada amechukua shoka na kumpiga nalo bibi kichwani.
Nilipiga kelele na kuona namna chumba chote kimejaa damu. Zile kelele sio ndoto tu, kumbe ni uhalisia bwana. Mamangu alikuja mbio chumbani. Nilimkumbatia na alia kwa maumivu sana. Mama akaniuliza, kuna nini mwanangu? Kuna nini? Umepiga sana kelele, kuna nini? Sasa mimi nawezaje kumwambia mama kitu kama hiki? Alinitazama na kusema kwamba kuna mtu tena anakufa. Nilimtazama mama na kusema, naomba nilale mama. Mama alishusha pumzi akanilaza. Lakini nitafanya nini sasa? Huku na mimi siwezi kusema. Mama alibaki ananitazama tu na mwisho aliondoka zake. Nakumbuka sana nilipoamka hata kumuona bibi yangu sikuwa natamani, kwa sababu nilikuwa najua tu atakufa na nampenda sana bibi yangu. Basi na yeye aliniita akisema kwamba mume wangu njoo nikusimulia hadithi kwanza, afu vipi umekula leo? Nimwambia kwamba bibi, hivi unajisikia vizuri? Bibi alisema kwamba mume wangu, kwa kujali sasa hujambo. Mimi najisikia vizuri kabisa. Haya, uje tuongee. Basi nikaa karibu na bibi yangu akisimulia, mimi natamani kulia. Nilikuwa naumia sana maana nikiona jambo linakuwa yani lazima liwe. Siku mbili baadaye mama alikuwa anatoka shamba na mimi nilienda kumpokea. Ile tunatua mizigo tu, naona yule bibi mchawi, yani dada yake bibi pamoja na rafiki yake. Mama amewapokea vizuri sana. Halafu sasa huyu bibi mkubwa ananiambia kwamba ehe, mume wangu, unazidi kuwa mzuri tu, tutagombana sana na wake wenza. Nimtazama usoni na kushindwa kujizuia. Nikauliza kwa hasira, umefuata nini hapa? Mama alishtuka na kusema kwamba we Mbiti, ni maswali gani hayo? Nitabasamu nikasema kwamba mama, wewe uelewi, ila yeye anaelewa. Bibi alinitizama akasema kwamba huna adabu siku hizi eh? Kwa nini unakuwa hivyo? Nilinamisha kichwa changu na nilipoinua nilikuwa na machozi. Nikasema ya kwamba kamwe sitawahi kumheshimu mchawi. Wewe ni mchawi na sitaki kukuona hapa. Unanielewa? Niliona namna mama yangu amekasirika. Sio mgeni tu, na mwenzake hata mama yangu alibadilika. Alikuwa ananitazama kwa jicho ambalo hata kujitetea sitaweza, lakini tayari nilikuwa nimesema kile nimetakiwa kusema. Wamemuua bibi yangu. Sijaweza wazuia, ni vile tu kawaida bibi anaonekana mzima, lakini kwenye ulimwengu mwingine ni swala la muda tu. Tutatangaza kufa kwake. Ni swala la muda. Na ndivyo inavyokuaga. Yaani kuna mtu wanamuondoaga mtu mapema sana. Alafu wewe utabaki tu kuugua, utabaki sije kufanyeje? Shwa. So inaumiza sana. So kwenye ulimwengu mwingine ilikuwa ni swala la muda tu. Huyu bi mkubwa, yani bibi mkubwa, maana bi mkubwa sehemu zingine wanajua ni mama. Sasa huyu bibi mkubwa, dada wa bibi, kisa shamba tu anamuua mwenzake bila hata aibu. Alimshika mkono mwenzake na kuondoka kwa hasira sana. Nilikuwa nami namtazama anavyoondoka kwa hasira. Hata nilikuwa nimekunja mikono yangu kujizuia nisifanye kitu kingine chochote kibaya. Nilikuwa nachukia na sina kitu naweza kufanya. Nikawa nataka kuondoka na kuingia ndani. Mama yangu kwa nguvu alinishika mkono wangu akiwa na hasira. Sijui hata nguvu nilitoa wapi au ni yale maumivu. Nilimtazama mama yangu na kwa nguvu nijitoa mkono kwenye mkono wake pale. Nikaanza kuondoka. Mama alikuwa ananiita kwa hasira, Mbiti. Wewe Mbiti wewe, una kiburi si ndio? Eh? Hivyo ndivyo nimekulea mimi. Kwa nini unakuwa vibaya? Wewe Mbiti. Mimi hata sikutaka kumjibu. Niliendelea kutembea. Mama yangu alifoka. Akisema, ninapoongea nataka usimame. Mimi ni mama yako. Mbiti, mimi ni mama yako, unanielewa wewe mtoto wewe? Nilisimama kwa hasira nikasema kwamba mama, tafadhali hivi unaweza kuniacha mama? Nashindwa kujizuia mimi mama. Mama kwa hasira ni akaniuliza kwamba kwa hiyo umekunja ngumi ili ugombane na mimi, si ndio? Maana sikuelewi. Ni tabia gani umeonyesha kwa bibi yako? Kwa nini una adabu? Unaongea maneno hata huogopi wala huwezi kunyamaza? Kwa nini sasa unataka kutoa roho yangu ndio ufurahi?
Unafikiri nini wewe? Nilikuwa najua mama yangu anachomaanisha. Naelewa sana kwa sababu maisha yake yote huwa naona hii hofu linapokuja swala la kunipoteza mimi. Nilimtazama kisha mama aliniambia akizuia machozi yake. Unajua kuna ile mama anakuonya mpaka unahisi kabisa mama anapambana kuzuia chozi lisidondoke kwa ajili yako. Mama akasema ya kwamba inabidi ujiandae tukamuombe msamaha. Unanielewa Mbiti? Ukamuombe msamaha bibi yako mkubwa, unanielewa? Nitabasamu nikasema kwamba mama, hakuna kitu kibaya kinanitokea mimi. Na kamwe, kamwe mama, hakuna mtu atanikosea alafu mimi ndio nikaombe msamaha, bali yeye ndio ataniomba mimi msamaha kwa sababu amenikosea. Mama alishusha pumzi akisema amekukosea. Machozi yalitoka na kwa maumivu nikasema wamemuua bibi yangu. Siwezi kufanya lolote mama. Unajua ninavyojisikia mimi mama. Bibi yangu alikuwa nyuma mama yangu. Sasa nilivyosema hivyo nilisikia akiuliza kwamba nani ameniua? Mimi na mama tulishtuka. Nilijikuta nakosa jibu. Nilifuta machozi yangu na taratibu nilianza kutembea. Nilisikia mama akisema ya kwamba Mbiti, hebu rudi hapa. Rudi. Hivi nimesema kwa nini unakuwa wa ajabu hivi wewe? Kwa nini lakini? Roho yangu iliniuma. Kumbe sio watu tu, hata mama yangu ananiona mimi ni wa ajabu. Nilijifungia chumbani nalia. Kusema kweli sijui mama alimwambia nini bibi yangu kuhusu alichosikia au ndio alimwambia mimi wa ajabu sijui. Ila sina hakika kama alimwambia kuhusu dada yake ambaye nimemfukuza nyumbani. Siku hii nilikuwa chumbani najiuliza namna nikiwa shuleni sina hata rafiki, watoto wenzangu wananiita mimi mtoto wa ajabu. Nikiwa mtaani sina marafiki kwa sababu tu watu wananiita hivyo wanavyotaka. Na sasa ni mama yangu. Tofauti yangu mimi na watoto wenzangu ni kitu gani? Tofauti yangu mimi na watu wengine ni nini? Watu wote huniita, lakini huwa nikiongea na mama yangu nafurahi, na sasa yeye mwenyewe ameniita mimi ni wa ajabu. Kwa nini? Nitaongea na nani sasa nipate nafuu ya moyo wangu? Mama yangu aliita sana pale mlangoni. Hata bibi alisema ya kwamba mama Mbiti, mwache apumzike. Anaonekana hayupo sawa kabisa, mwache tu. Nilisikia mama akisema ya kwamba mama, hapana. Nilimfokea sana na haitoshi hajala kitu chochote. Bibi yangu alimuuliza mama ya kwamba ina maana akikosea asifokewe, eh? Yeye ni mtoto bwana. Akikosea kama mtoto ni lazima awajibishwe. Mama yangu alinitetea kwa bibi akisema kwamba mama, unamfahamu Mbiti. Ujeuri hana kabisa. Nilikuwa na hasira sijui hata nilipatwa na nini. Nikajikuta tu nashindwa kumuelewa, lakini mama, nina hofu. Kuna jambo halipo sawa. Wacha tu niongee naye ili kuyaweka mambo sawa. Mbiti mwanangu, nakuomba unifungulie mimi mama yako. Naomba mwanangu, nakuomba. Msikilizaji, ninavyompenda mama yangu, hivi nawezaje kuacha hata akiwa amenitetea namna hii kwa bibi yangu, tena kwa ukarimu? Naanzaje kuacha sauti ya mama hii? Nilimfungulia mama yangu. Mama yangu aliponiona tulitazamana. Sikukubali kabisa afanye lolote, maana namjua angenikumbatia ili nisahau. Niliingia na kwa kitandani. Mama alinitazama na kunifuata, alafu tulinyamaza kimya tu. Nakumbuka mama aliniambia kwamba mwanangu, ina maana unamaanisha kuhusu kile umeniambia nje? Nilimtazama, machozi yalinitoka. Nikamuuliza mamangu kwamba ina maana mama, mimi ni kweli ni mtoto wa ajabu kama ambavyo umeniita leo, si ndio? Mama alishtuka na kusema kwamba nimekuita wa ajabu. Nilimtazama machozi yakinitoka. Mamangu alinitazama kwa huruma akisema kwamba nisamee mwanangu, nimekosa. Limenitoka tu kwa sababu ya hasira. Napenda sana mtoto wangu awe mtoto mzuri kwangu na kwa watu. Kwa hiyo sikuwa nimetegemea. Sikuwa nimewaza kukuumiza na kuomba sana mwanangu. Chonde chonde kutoka moyoni nisamee mwanangu. Unajua ninavyokupenda kijana wangu, ninavyokujali unajua. Wewe ni mtoto wangu mimi. Wewe ni maisha yangu, familia yangu, nguvu yangu, kila kitu changu.
Ninakupenda kwa nguvu zangu zote mtoto wangu wa pekee. Haya. Umenisamehe? Si ndio mbiti wangu? Nijikuta na tabasamu na kumkumbatia mama yangu. Nikasema ya kwamba sipendi uniambie hivyo mama, nakuomba. Mama yangu alijishika masikio na kusema ya kwamba hata itokee nini, sitarudia mwanangu, naomba unisamehe. Nimtazama mama na kusema ya kwamba nimekusamehe mama. Mama alishusha pumzi na kusema haya mwanangu. Halafu hujaniambia kitu. Nini kinaendelea? Unaweza kunieleza kwa ufupi walau nikuelewe? Nimtazama mama nikasema kwa upole ya kwamba natamani ningeweza kuzuia mama, lakini sina uwezo, sina hizo nguvu mimi. Wamemuua bibi yangu, nimemuona. Mama yangu alishindwa kujizuia, akasema ya kwamba hapana, isiwe kweli. Bila bibi yako tutaishi vipi mwanangu? Na kwa nini wafanye hivyo? Nilimwambia mama kwa ishara, shh. Mama, hakuna kulia. Tutapata matatizo wote mama, jikaze. Mama alinitizama akasema ya kwamba nawezaje? Tutafanya nini isiwe kweli mwanangu? Na vipi kuhusu wewe? Ushatoa siri yao? Watakuua mwanangu. Mungu wangu, nitachanganyikiwa. Nilimfuata mama na kumkumbatia, alafu nikasema ya kwamba mama, hutakiwi kulia. Zaidi ni kusubiri. Unapolia utasababisha vifo mlangoni kwetu mara kwa mara. Subiri tu mama. Alafu sijali kuhusu mimi mama. Mimi ni mbiti, mwanaume imara, mkubwa na mwenye nguvu. Hakuna kunigusa wala kuniumiza. Labda wao ndio wataumia. Mama alishtuka na kusema kwamba unapata wapi hayo maneno mwanangu? We bado ni mdogo. Unapata wapi hiyo nguvu ya maneno? Nilimshika mkono akaketi, na mimi nikawa mbele yake nikamtazama nikisema kwamba we ni mama mzuri. Umenifundisha kujiamini na kuwa kijana mzuri sana. Umenifundisha kila kitu mama. Nakupenda sana. Mimi nina bahati kuwa na mama mzuri kama wewe. Mama alijivuta machozi na kusema kwamba nitafanya kila kitu kukupigania, kuhakikisha unakuwa salama. Nakupenda kijana wangu. Nami tabasamu nikasema nyamaza mama, jikaze, jikaze mama, kuhusu mama yako jikaze. Nakumbuka mimi nakupenda sana mama. Najua maisha yangu si lolote bila wewe mama yangu. Basi mama yangu mbele yangu kwa kutumia kitenge chake ambacho alikuwa amevaa, aliyafuta machozi mbele yangu. Nilikuwa naona hilo. Nakumbuka mama alipomaliza alijikaza akatabasamu akasema ya kwamba sasa bado kitu kimoja tu mwanangu. Nikamuuliza kitu gani tena mama? Akanambia kula mwanangu. Hujala tangu asubuhi. Na sasa muda umeenda. Nilimuuliza kwa upole ya kwamba na vipi kuhusu bibi, nitamwambia nini? Naumia hata kumtazama siwezi. Fanya kitu kuzuia basi asife mama, nitafanyaje? Mama alianza kulia tena. Alilia kwa uchungu akisema ya kwamba mama yangu, mama yangu, mama yangu mimi jamani. Da. Mwanangu tutafanya nini? Nilimkumbatia mama nikasema ya kwamba mama, hatutakiwi kulia. Labda tutapata njia. Na kuomba mama. Mama akasema anajikaza sana mwanangu. Nashindwa. Hii imekuwa mbaya sana mwanangu. Nimtizama mama kwa sababu tunajua kila ninachokiona au kuota au kusikia, namna ambavyo nasikia kinakuwa kweli kabisa. Mamangu alijifuta machozi, aliinuka na kusema ya kwamba twende mwanangu. Ukitoka mwambie bibi tu mtu alikuja hapa akatuongelea vibaya na ndio ukachukia, sawa? Nilimtizama tu mama yangu. Baada ya muda nilitoka na nilikutana na bibi yangu. Bibi alikuwa tu na furaha sana. Hata aliponiona alikuwa amechangamka sana. Alinitania akisema, mume, ni nani ametuchokoza leo? Nitabasamu na kukaa karibu na bibi yangu, huku ndani yangu naumia sana. Unajua upo na mtu halafu unajua kabisa huyu hana muda mrefu anakufa. Na huna namna ya kuzuia hilo. Ingawa unajua wazi ni kifo cha kutisha, sio kawaida. Utafanya nini? Bibi aliniambia kwamba vipi nikulishe, utaniambia ama nikusimulia hadithi? Nilicheka nikasema nimekuwa mkubwa bibi. Labda niwe nakula huku unanisimulia bibi. Bibi alicheka akasema kwamba uliniambia huwa unaandika. Hakikisha unaandika na mwandiko mzuri sana ili unikumbuke kila siku hata kama ikitokea sipo duniani.
Niliumia nikasema, ah bibi, maneno gani tena haya bibi, muda wa kula? Huoni kama mjukuu wako mimi nakula? Bibi kwa upole akasema, duniani tunapita mjukuu wangu. Ndio maana pua zetu zimeangalia chini, kutukumbusha kuwa pamoja na kunusa kila kitu, kunusa harufu ya ardhi ni kwa kila nafsi. Tutakufa wote mjukuu wangu. Nilitamani kulia, nikasema, ah bibi sipendi bwana. Bibi akasema, oh mjukuu wangu, unataka kulia? Mjukuu wangu unanipenda sana. Haya nisamee mjukuu wangu. Nikasema, ili nikusamee bibi, tusiongele hayo mambo tena. Bibi atabasamu akasema kwamba nakupenda sana mjukuu wangu, jua ndio hilo linazama. Kula basi unisindikize shamba. Nataka tukaangalie mboga zetu. Nikasema sawa bibi, nakula chap chap. Msikilizaji, bibi yangu ni kama alikuwa anakiona kifo chake. Maana nilipomaliza kula tulikwenda mpaka shambani. Alikuwa ananisimulia simulizi za hapa na pale, haswa hapa kijijini, huku akiniambia kwamba mjukuu wangu, hata kama mimi nisipokuwepo, unatakiwa upambane sana kielimu na kimaisha kiujumla. Unatakiwa umlinde mama yako kwa gharama yoyote na muame hapa kijijini. Watu wa huku ni wabaya sana, wana roho mbaya sana mjukuu wangu. Niliuliza, kwa nini unasema hivyo bibi? Bibi alisema ya kwamba kwa sababu nakupenda sana mjukuu wangu. Nataka ujue kuwa mama yako amepambana sana kuhakikisha wewe na mimi wote tunakuwa salama. Anajituma sana kwa ajili yetu na hatuna cha kumlipa. Anafanya kazi sana. Nitabasamu nikasema sana hapo kwenye kazi, yani ni sana, mama achoki. Tulicheka na huku tunasafisha shamba letu la mboga mboga kuhakikisha tu kila kitu kinakuwa kama ambavyo tunatarajia. Simulizi zilikuwa nyingi sana, lakini kubwa ni mimi kusimama kama baba wa familia. Wakati nikijitazama najiona mtoto. Bibi yangu alisema kwamba wewe ndio mwanaume wetu hapa, mpambanaji, mlinzi wetu. Kwa hiyo usikubali mtu atuumize na wewe upo. Sisi tunakutegemea, tunajua tuna mwanajeshi imara ndani ya maya yetu. Nakupenda mjukuu wangu. Basi kila akizungumza hivyo, kuna namna najiona mimi ni mwanaume, baba la baba, mwamba, mwanaume imara. Na hapa siku hii niliona kumbe wazazi wanalo jukumu la kuwaita majina haya watoto wao ili kuwajengea ukakamavu wa kujiamini. Sio mtoto anakosea unamtukana, unaita mbwa. Sasa ukiitwa mama mbwa utakasirika. Kama mwanao unamuita mbwa wewe, paka wewe, ukiitwa mama paka utajisikiaje? Mwite mtoto majina makubwa makubwa ya kumfanya ajione yes. So mimi nilikuwa nafurahia sana kila nikiambiwa mimi ni mlinzi wa familia, baba wa familia, mwamba wa familia, mtu imara kwa familia, mwanaume wa familia, familia inanitegemea. Nilikuwa najisikia furaha sana. Mwite mtoto wako wa kike hata boss lady, atajisikia furaha. So muda ulikuwa umeenda sana na hata tukarudi nyumbani, mama tayari alikuwa zake jikoni. Lakini mimi kuna namna naona kabisa mama yangu hayupo sawa. Tutafanya nini sasa? Nilioga na nikatoka kusubiri tu chakula. Pamoja tulikula na hadithi za hapa na pale, kisha bibi aliaga na nikabaki tu na mama yangu. Nilimtazama na kusema ya kwamba mama, haujala vizuri na wala huna raha. Unawaza nini? Mama aliniuliza kwamba ukijua mimi nakufa utafanya nini mwanangu? Nilimtizama mama nikiwa na maumivu sana. Maana unajua ni swali gumu sana. Huulizwa na mzazi kwamba ukijua mimi nakufa utafanya nini mwanangu? Alafu wakati huo sasa mama yake pia yupo kwa matatizo. Nijikuta nasema nikitoka na machozi ya kwamba usirudie mama. Yaani usiniambie hivyo, usiseme hivyo. Mama alinitizama akasema kwamba usilie mwanangu. Ndio unajisikia kwa mama yangu hivyo ambavyo, yaani wewe jinsi ambavyo unajisikia hivyo kwangu, na mimi ndio ninavyojisikia kwa mama yangu hivyo. Sasa kuna nini kimebaki tufanye? Labda tutakuwa salama na mama atakuwa hai. Niliinuka nikasema kwamba mama jikaze, hutakiwi kufanya lolote, hatuna la kufanya. Mama hata kunijibu. Mimi tayari mdogo mdogo nilianza kutembea kuelekea ndani. Nilipofika huko sauti ya mama ilijirudia kwamba ukijua mimi nakufa utafanya nini? Nijikuta machozi yanatoka. Nilijiambia nitakufa mama, Sitaweza kuishi peke yangu. Nitakufa mama kabla yako. So nilikaa kitandani, natamani kweli hata nawaza hili na lile nimsaidie mama asipoteze mama yake. Nasikia sauti ninayosikiaga mara kwa mara inaniambia kwamba huna cha kufanya kwa sasa. Tulia Mbiti. Naiuliza ile sauti, nawezaje kutulia? Niambie cha kufanya. Sauti hii ajabu inaniambia kwamba tulia kwa sasa, lala kwanza, alafu ukiamka tutajua tufanye nini. Pumzika Mbiti. Iliponiambia hivi na mimi nilitii na kujikuta nalala kweli. Tena usingizi yani hata haukuchelewa. Usione watu wanaongea peke yao msikilizaji. Ukaona kama vile wanachanganyikiwa au kichaa vile ambavyo huwa tunawaita. Msikilizaji, watu hapa duniani wana mengi sana, wana mambo mengi mno. Huwezi kuelewa maana ya majaribu mpaka we mwenyewe ndio uwe jaribu lenyewe. Sijui unanielewa. Hauwezi kuelewa maana ya majaribu mpaka wewe mwenyewe ndio uwe jaribu lenyewe. Yaani unaweza ukanisikiliza hapo ukanielewa kwa 700% sana. Lakini ukweli ni kuwa hapa duniani kuna mengi sana ya ajabu na kutisha. Lakini simulizi yangu ni ya pekee na tofauti sana msikilizaji. Utaipenda mno. Utaipenda baada ya kuifuatilia hatua kwa hatua. Mimi nakuapia. Na nitajaribu kukufungulia dunia. Baki hapo hapo. So sijui hata kwa muda gani mimi nilala, lakini nikiwa usingizini nilisikia sauti ile ya ajabu ikisema ya kwamba vita imeanza Mbiti. Kumbuka wewe ndio dereva wa kila kitu. Hakuna hofu, hakuna kukutisha, hakuna kuogopa. Amka Mbiti, amka. Nilijikuta nafumbua macho yangu naamka. Ile naamka tu nakutana na watu chumbani kwangu. Wachawi. Akiwepo bibi yangu mkubwa. Alinitizama akisema ya kwamba mchana unajifanya mjanja, unaongea sana, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie kitu, mtoto mjinga wewe. Sali sala zako za mwisho kwa sababu kesho huamki tena. Nitabasamu. Nikasema bibi, yaani umeacha kulala huko hapa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nikuogope wewe? Mimi sikuogopi wewe wala wenzio mimi hata siogopi. Unaniharibia usingizi tu bibi. Wewe bibi una hata akili. Uchawi hauna faida. Kujivua nguo tu. Mimi nitakuaibisha ese. Hebu ngoja mimi nilale bwana. Mkimaliza muondoke zenu bibi. Ngoja nalala zangu. Msikilizaji, kulikuwa kuna mwanga wa taa yangu ya mafuta. Wengi mnaita nini sijui kibatari, ni ile taa ya chemli. Hivyo niliwaona wakitazamana. Nitabasamu tu na kutikisa kichwa changu na kulala. Sio usingizi, nijilaza tu. Basi wakawa wanatazamana, wanataka kunikaba. Wakinifikia tu wanaruka. Ni kama vile wanaungua. Mimi nacheka kila nikiwatazama, ila sasa naogopa ni kitu gani kinachofanya wanaungua. Si unajua? Nikawa nawatazama tu. Huyu bibi akawa anasema mkufu, mkufu, mkufu. Nijitazama shingoni nilishangaa. Nishangaa sana. Niliona nina mkufu mzuri. Ni mkufu mzuri sana, unang'ara, upo shingoni mwangu. Nilikuwa najipapasa mpaka najiuliza, ndo mara ya kwanza naona mkufu huu umetoka wapi? Na kwa nini hao watu wanaogopa? Wale watu pale walikuwa wanalia. Mimi nikawa bado na upapasa, nikagundua sio mkufu tu bali mkufu huu una kidani. Kidani cha picha ya mnyama ambaye hata sijawahi kumuona. Na kwa umri ule sikuwa najua wanyama. Sikujua, ila hakuwa ninayemfahamu. Mimi kusema kweli nilichokuwa nawaza hapa ni kuendelea kuadhibu wachawi. Nikashika ule mkufu nikawa natazamana nao na picha ile ya mnyama kuelekezea upande wao. Walianza kulia wakionekana wanaumia sana, wakisema tusamee, tunaomba msamaha sana, tusamee tafadhali, utatuua. Nijikuta nacheka nikasema, si mlisema mmekuja kunifundisha adabu nyie, eh? Sasa huu ni mwanzo. Sitaki mtu yote kuleta utani na familia yangu, mmeelewa? Basi bibi yangu mkubwa amechoka. Wanalia, wanagalagala chini mpaka nguo zao nyeusi zinafunuka, naona miili yao, mara wanagongana vichwa. Mimi mbavu sina, nacheka tu. Huku bibi akisema, wewe ni mjukuu wangu, nisamee jamani, tulikuwa tunajaribu tu, nisamee.
Nikasema, mnajaribu watu ovyo, kaa mbali na mimi, kaa mbali. Nimesema, afu kwanza poteni sasa hivi, potea. Nijikuta nachukia sana. Sijui hata nini kilikuwa kinatokea kwenye maisha yangu, sijui hata nini kilikuwa kinaendelea ndani yangu, lakini sikuwa kama ambavyo nimezoea kuwa siku zote. Nilichukia. Na kweli bi mkubwa huyu mchawi na wenzake walitoweka. Walipotoweka niliona ni muda wa kuendelea kushangaa ule muujiza wa mkufu ambao sijawahi kuuona popote pale. Lakini sasa upo shingoni kwangu, umetoka wapi sijui, umefikaje shingoni sijui. Unajua ilikuwaje? Shingoni sikuwa na mkufu, wala hata dalili ya kuwa nilikuwa na huo mkufu shingoni. Hapakuwa na chochote kile. Nilishangaa huku mimi mwenyewe nikijiuliza, imekuwaje? Imekuwaje? Nilikuwa na mkufu mimi? Ule mkufu umenisaidia, umeenda wapi? Imekuwaje haupo tena? Ina maana ni wa ajabu au ni wa muujiza? Ninaogopa sana. So nikaa chumbani, ninaogopa sasa. Ile hali yangu ya utoto, si unajua tena kawaida nini, imerudia. Sina tena ile hali ya ujeuri na ukali. Nilikuwa natetemeka. Haswa nikikumbuka bibi na wenzake namna walikuwa. Bila ule mkufu, ule ujasiri ulipotokea, pengine asubuhi mama yangu angeamka na kukutana na maiti. So nilianza kulia nikisema kwamba mimi bado mdogo, ninazo ndoto, sitaki kufa, sitaki kufa, nataka kuishi. Sikuweza kulala, niliogopa kila kitu chumbani. Nilikuwa natamani pakucha haraka ili nizungumze na mama yangu, nimuelezee hili ambalo limenitokea. Nikiwa nawaza, nilisikia ile sauti ambayo najibizana nayo ilikuwa inaniambia kwamba utamwambia mama yako hata lini? Subiri kwanza, nyamaza na ujikaze, usimwambie mama kuhusu mkufu sasa hivi, muda bado. Nijikuta nasema muda bado, muda gani? Mara zote unaniambia hivyo. We ni nani? Unataka nini kwangu? Jitokeze basi nikufahamu. Sauti ilicheka ikasema kwamba mimi ni wewe, wewe ni mimi. Mimi ni nafsi yako, nipo na wewe mara zote. Nitahakikisha hakuna bali na kupata. Hujawahi kusikia watu wanasema nafsi, nafsi. Sikiliza nafsi yako, basi mimi ni nafsi yako. Muda ukifika tu utanielewa, kwa hiyo usiogope, lala. Nisema kwa woga, hapana, siwezi kulala, siwezi kulala. Hii sauti ya ndani yangu ikaniambia kwamba hata lini mimi na mimi tukabishana, eh? Mimi nimechoka sana, nalala. Najua nikilala lazima utalala tu. Nijikuta namuuliza kwamba upo kunilinda, sasa unalala kwa nini ulale sasa? Wakija tena itakuwaje? Ile sauti ilicheka ikasema ndio maana nakupenda, una akili sana. Una akili sio za kawaida. Pumzika na mimi nikulinde. Nijikuta napanda kitandani nikiwa na hofu, nikajilaza. Nilipitiwa na usingizi mzuri kabisa. Nilala bila shida yote. Asubuhi nilipoamka tu, kitu cha kwanza ilikuwa ni mama yangu. Niliita huko namfuata nje. Mama hakuwa anaitika. Nje hakuwepo. Niliingia chumbani pia hakuwepo. Si kawaida ya mama kuondoka hata bila kuniambia anaenda wapi. Niliogopa maana hata bibi yangu hakuwepo. Bibi wahi sana shambani. Nilijiuliza na maana nilibaki mimi mwenyewe. Mamangu ameenda wapi? Nisikie tena ile sauti ambayo hunisemesha, sauti ya ajabu kwa sababu ni mimi peke yangu ndo naisikia, hakuna tena mwingine. Hii sauti ilisema ya kwamba mfate, ameenda kuomba msamaha kwa bibi yako mkubwa. Nilishangaa nikasema haiwezekani. Mama, unaomba msamaha kwa kosa gani haswa? Nilikuwa nazungumza nikiwa tayari nimeanza safari yangu kuelekea huko kwa bi mkubwa. Nikiwa na hasira sana, watu waliotaka kuniua, mama ameenda kuomba msamaha ili wasiniue. Wakati bila maajabu ya usiku ningekuwa marehemu sasa. Nilifika mpaka kwa bibi. Aliponiona alishtuka sana. Na mimi nilikuwa nawatazama, mama alionekana ana furaha sana. Ina maana wameongea wamemaliza. Mamangu aliponiona alisema kwamba mwanangu, umenifuata. Sasa mbona hata usalimii? Nilimtizama mama nikamuuliza kwamba usingefanya hivi mama, kwa sababu usiku wa leo nilikuwa nife. Hakuweza kuniua na wewe upo hapa unacheka naye. Nilikwambia ni mchawi, hana mchezo wala utani na mtu. Mamangu alishtuka na kumtazama mama yake mkubwa akitokwa machozi, akisema kwamba ina maana mama umefikia huku, nina hakika mwanangu atani. Nilimkazia macho bi mkubwa, alianza kulia akisema ya kwamba usinidhuru tafadhali, usiniue mjukuu wangu, naomba unisamee tu, usiniue. Mama alilia na kusema kwamba umenisikitisha sana mama mkubwa. Kumbe watu hawakosei wakikuita mchawi. Una roho mbaya sana mama. Unataka kumuua mama yangu ambaye ni mdogo wako. Eh?
Na sasa mwanangu, kwa sababu tu alikutambua na bado nikaja kuomba msamaha kwa sababu tu ya amani, kumbe unaniona mjinga. Nilimtizama na kumshika mkono mama, alafu nikasema ya kwamba ndio tumeanza. Na kujua hautaishia hapa. Una roho mbaya sana. Utaumia bibi, usicheze na sisi. Bibi alikuwa analia pale huku akisema kwamba nimekosa mjukuu wangu. Basi mimi na mama tuliondoka, huku mama akiniuliza kwa hofu ya kwamba upo sawa, lakini ilikuwaje kwani mwanangu? Nikasema mama usijali, tukifika nyumbani tutazungumza vizuri kabisa, usijali kabisa mama, tufike kwanza nyumbani. Mama akauliza tena, upo sawa kijana wangu? Nikasema nipo sawa mama. Basi mama alijifuta machozi, tukatembea mpaka nyumbani. Vile tumefika tu, mimi nataka kuingia ndani nifuate mswaki na mama aingie jikoni. Alikuja binti mmoja ambaye huwa na mheshimu, ni jirani. Alikuwa anakimbia sana, hata alipokuwa amefika alikuwa hawezi kuongea vizuri na kupumua. Alikuwa tu anasema bibi, bibi Mbiti, bibi kule kule kule. Akawa anaonyesha tu na kidole, hata mama anasema kwamba hem, tulia uniambie. Haya, tulia. Mamangu amefanya nini? Amefanya nini? Jikaze, niambie amefanya nini? Basi kwa taabu akasema ameanguka. Ameanguka. Bibi Mbiti ameanguka shambani, ameanguka kule. Tulishindwa kuendelea kuuliza. Wakati huo sasa mama ameanza tayari kulia. Wote watatu mbio ni shambani. Tulikimbia mpaka shambani. Ni kweli bibi yangu alikuwa chini ameanguka. Hana hili wala lile, analia. Tena ni kwa maumivu, akilalamika anasema kichwa, kichwa changu, kichwa. Mama yangu akawa anaita huku analia. Na mimi nimekaa tu, nimechoka na sina cha kufanya kabisa. Basi mama akasema msaada, utapona, utapona, msaada jamani, utapona mama. Mama akawa anapiga tu kelele. Sasa baada ya mama kupiga kelele msaada, ndio nilipata akili ya kushtuka na kwenda mashamba ya jirani kuomba msaada walau tumpeleke bibi zahanati. Tulifanikiwa kwa baiskeli, bibi alifika zahanati. Alipatiwa huduma na hakuwa anaendelea vizuri, hivyo tukaandikiwa kwenda wilayani. Tulifanya hivyo na baada ya vipimo bibi alionekana hana shida yoyote ile. Tulipewa tu dawa. Mama alifanya utaratibu, tukarudi nyumbani. Bibi alionekana kutulia. Tulifika mpaka nyumbani, bibi alipumzika huku mama akionekana kuogopa sana. Nakumbuka usiku huu wa siku hii hatukulala. Bibi alikuwa analia tu. Tulikesha tukimhurumia bibi. Alikuwa anatia huruma sana kusema kweli, na sikuwa mimi na msaada wote ule. Mpaka kuna kucha mimi naenda shule na muacha mama hana hata raha. Lakini alitaka niende shule. Nilimwambia mama kwamba mama naenda shule, usibaki na huzuni na nitawahi kurudi nikusaidie kukaa na bibi. Mama alitikia akasema sawa mwanangu, masomo mema. Basi mimi niliondoka kwa unyonge sana. Najua mimi naelewa kifo cha bibi yangu wala hata hakipo mbali, ni karibu sana, around the corner. Ni karibu mno. Siku hii shule mambo yalikuwa ni mengi sana. Ratiba za hapa na pale na mambo hivi na vile. Sikuwahi kama nilivyokuwa nimemwahidi mama yangu, lakini nilifika nyumbani ingawa kwa kuchelewa. Nilipofika sebeni nilishangaa kuona ndugu wa karibu, mama yangu akiwa katikati na bibi amelala miguuni mwa mama yangu, halafu hapo na mganga maarufu sana hapa kijijini kwetu. Sikushangaa kwa sababu ni kawaida kuona mganga sehemu kukiwa na tatizo, lakini ndani yangu nilijua fika wanapoteza muda. Huyu mganga aliponiona alinitazama sana. Hata mama yangu alimwambia kwamba ni mwanangu anaitwa Mbiti. Mganga alitikisa kichwa akitabasamu akisema, oh Mbiti, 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 karibu kijana wangu, karibu Mbiti. Watu wote waligeuka kunitazama, ni kama alitaka kusema kitu lakini mazingira hayakuruhusu. Mimi nikataka kuingia tu chumbani kwangu, maana mambo ya wakubwa hayanihusu. Ila sikuweza, maana huyo mganga alinizuia akisema ya kwamba Mbiti, unatakiwa kubakia hapa. Baki hapa na bibi. Nishusha pumzi na kurudi. Kisha huyo mganga akaomba sahani ya udongo au ya bati. Mama aliniambia nikachukua ya udongo jikoni, nami nikafanya hivyo. Huyu mtaalamu alianza kufanya mambo yake pale huku akiimba nyimbo. Kisha alisema ya kwamba ni mbaya sana, anateseka sana, sina hakika kama tutafanikiwa, hali sio nzuri. Basi wote tulitazamana. Mama alilia akisema kwamba tusaidie, tunakutegemea, hatujui cha kufanya.
Mganga alichukua wembe, akaufungua, akakata kipande na kumchana kidogo sana bibi kwenye shingo. Baada ya hapo alichukua pembe ndogo tu, alikung'uta na kuweka pale alipochana kidogo. Basi akawa ananyonya lile pembe, afu ile damu akawa anatemea kwa sahani. Alifanya hivyo mara tatu. Mara ya nne bibi alishusha pumzi ya kama vile amesaidiwa mzigo mzito sana. Yaani wote tulishangaa. Na mganga akatema ile damu. Dunia ina mambo sana. Dunia ina mambo sana. Alitema damu ambayo ina sindano mbili za kushonea nguo. Bibi hata alikaa akijishika kichwa chake. Wote tulishangaa. Mama aliuliza kwamba unaendeleaje? Bibi aliita jina langu, Mbiti. Nilimsogelea bibi, alinikumbatia na alisema kwamba nina njaa sana. Haraka nilikimbilia jikoni nikaleta chakula. Mganga akatia na dawa pale na zingine akaacha akisema kwamba anarudi siku inayofuata. Nikikumbuka vile ndugu wanamshukuru mganga, hata anapigiwa magoti. Na alipokuwa anaondoka huyu mganga aliniita akasema, Mbiti. Niliinua uso kumtazama na alitabasamu akasema ya kwamba najua utawalinda wote hawa. Usiniangushe, wewe ni mwanaume mwenye nguvu. Kusema kweli nilikuwa nachoka kusikia neno hili. Wanaona nini ambacho mimi sioni? Najiuliza hata nachoka. Hakutaka jibu langu hata, aliondoka zake. Huku vijijini kuna waganga wanasaidia watu na watu wanawaheshimu kupitiliza, msikilizaji. Yaani kila eneo na tamaduni, watu wanawaheshimu kupitiliza. Mimi yote nimekuwa nikiyaona. Huenda hata na wewe umekuwa ukiona. Kuna mganga eneo lako alikuwa anakuwa na anaheshimiwa. Bibi yangu alikula, hata alipomaliza alitaka kwenda chumbani. Na alipokuwa huko nilikaa naye, aliniambia kwamba wewe ni mtu mkubwa. Mume wangu, mwanaume wa nguvu, imara na shujaa, utulinde, utupiganie, utupambanie. Kila wakati fanya kile kilicho sahihi. Kama unasoma sasa basi soma sana. Wewe ni wa pekee na tunakupenda sana. Nikasema tunakupenda zaidi bibi. Basi tuliongea muda mrefu, nililala na mimi yaani bibi alilala na mimi nikarudi chumbani kwangu kulala. Kiukweli haikuwa rahisi. Unajua kwa umri wangu nilikuwa naona napambana na mambo ambayo hata mimi sielewi, yani sielewi chanzo. Chanzo chake ni kitu gani sijui. Roho yangu ilikuwa inahangaika kutafuta namna ya kutatua haya matatizo. Na hapa bado sijamuelezea mama kuhusu mkufu wa ajabu ulionisaidia usiku. Yaani ni kichwa ni inawaka moto. Usiku ni I say. Anyway, nililala tena usingizi mzuri tu. Hii siku ilikuwa Ijumaa bwana. Niliamka mapema na kujiandaa kwenda shule. Sikuwa na furaha hata kidogo siku hii. Muda wa kutoka ulipofika tu, maana ni siku fupi hii kwa shule. Shule nyingi sana kwa Afrika Mashariki siku ya Ijumaa huwa ni kama siku fupi. So sikupoteza muda, nilianza kurudi nyumbani. Nimefika nyumbani na kutana na turubai na vilio. Moja kwa moja nilijua tayari bibi ameniacha na mama yangu. Nilianza kutembea taratibu taratibu kuelekea ndani huku machozi yakinitoka. Oh, mama yangu alikuwa na hali mbaya sana. Alikuwa analia kwa uchungu. Aliponiona alilia akisema ametuacha Mbiti. Mbiti ameenda, hatutaki tena sisi. Ametuacha. Nijikuta napata uchungu na kumkumbatia mama yangu kwa nguvu. Mama alinikumbatia kwa maumivu. Watu walikuwa wanalia sana. Wakati tukiwa katika hali ya kufarijiana, bi mkubwa yule mchawi, kama ungemuona namna alikuwa anaingia akilia, toba. Kama si aliyemuua, kisa kipande cha ardhi tu. Kipande cha ardhi. Mama yangu alishindwa kujizuia. Yaani ukimuona anavyolia msibani huwezi. Aliinuka na kumkunja akisema umemuua mama yangu. Umepata nini sasa? Ondoka hapa, nimesema ondoka, ondoka haraka, sitaki kukuona hapa, mchawi mkubwa wewe. Basi watu wanawaamlia huku bi mkubwa akilia. Mama hakutaja.
Yaani hakutaka kuzungumza mambo mengi sana. Kwanza hakutaka hata kumuona, mpaka watu wazima wakamtoa. Na kweli hakuhudhuria huo msiba. Kwa maumivu, kwa uchungu wa kumpoteza mtu muhimu kwenye maisha yetu, tulimzika bibi yangu kipenzi, mpole na mcheshi sana. Haikuwa rahisi kuona mtu unayempenda anatupiwa udongo na hatonyanyuka tena. Haikuwa rahisi kumweka mama yangu sawa. Haikuwa rahisi kufuta hii kumbukumbu. Muda mwingi mama alijikunja, alilia, alikaa na huzuni, lakini nilikuwa pale na yeye. Siku moja aliniuliza kwa upole, akasema, mwanangu, ile siku nimeenda kuomba msamaha kwa bibi yako mkubwa, ulisema alitaka kukuua. Ulimaanisha? Nimtazama nikasema kwamba mama, sitawahi kukudanganya, nasema ukweli, lakini usijali mama, yamepita. Mama alilia akisema ya kwamba miaka yote namheshimu kama mama yangu, sijui nimemkosea wapi, naumia sana jamani. Nimbembeza mama nikasema, mama nakupenda mama, nakutegemea sana, usilie, ukilia na mimi nitalia. Basi mama kwa upole akasema, namkumbuka sana bibi yako, alikuwa ni kila kitu kwangu. Basi nilimkumbatia mama pale, tulifutana machozi pamoja, na hapa ndo tulianza maisha yetu wawili, mimi na mamangu mzazi. Mama mwenye upendo, mwenye huruma, mama mtaratibu, mpole, mwenye hekima, mama ambaye nikikosea naumia, kwa nini nimemkosea mama leo? Can you imagine? Mwanzo haukuwa rahisi, lakini tulipambana pamoja, na nilichopaswa kusaidia nilisaidia, nilichotakiwa kufanya kusaidia nilifanya, na kila kitu tulichokuwa tunafanya kilikuwa na majibu chanya na kufanya maisha yetu yawe mazuri kwa pale kijijini bila kupata shida yoyote, huku nikiwa nimemweka mbali mama yangu na bi mkubwa ambaye ni mchawi. Na lile shamba lililosababisha bibi afariki liliuzwa na familia, na pesa yake mama alikata kata kata. Yaani hakutaka hata senti yake, maana ni ardhi iliyomuua mama yake. Kuna watu wanauana, yani kwa hatua moja tu, ukizidi tu hatua moja mtu anaweza akakuua. Hatua moja. Sasa ardhi hii yote. So sekunde, dakika, saa, masaa, siku, wiki, masiku na wiki tena na tena, mwezi na miezi, ikawa mwaka na miaka. Nilikuwa nimemaliza darasa la 7, tunasubiri matokeo. Usiku huu, usiku ambao sitaweza kusahau, na ndio maana niko hapa na kusimulia. Nilikuwa nimelala. Nikiwa nimelala niliota tena ndoto. Ndoto wachawi, akiwepo bibi yangu mkubwa na wenzake, wameenda chumbani kwa mama yangu. Wanamtisha mama yangu. Mama analia na mimi nipo hapo nasema ya kwamba mama usilie, nitakusaidia. Usiogope mama. Bibi anacheka tu anasema, wewe si ni kachawi wewe. Haya, msaidie leo. Msaidie tuone. Nimesema msaidie. Mama yako lazima afe kulipa matatizo aliyosababisha. Umeharibu kila kitu, mpaka sasa siishi kwa raha sababu yako. Atakufa tu. Mimi nalia nasema usimuue mama yangu. Tafadhali usimuue mama yangu, nakuomba sana. Usimuue mama, anakosa. Bibi anacheka sana. Akachukua kisu kwa mwenzake, akamfuata mama yangu aliyekuwa analia sana, akiomba asiuawe. Lakini bibi mkubwa akawa ananitazama vile nalia. Anacheka sana mbele ya macho yangu. Anacheka sana. Bila kupepesa, alimchoma mama yangu visu bila huruma tumboni, live ninaona. Sijui mara ngapi, ila nilishindwa kuvumilia zile damu zilivyotapakaa chumbani, mama akilia kwa uchungu akisema nakufa. Sasa bibi yule anacheka kwa furaha. Oh, sikuwahi waza nitaota siku mama yangu anakufa. Sasa leo nimeota ndoto kwamba mama yangu anakufa. Uwe, nilikurupuka nikiita kwa maumivu, hapana, usimuue mama. I say, hey. Niliamka nalia sana. Unaota mzazi wako amefariki. Hey. Sikuweza hata kujizuia. Nina mama peke yake. Mama yangu ndo kila kitu kwangu. Leo hii uniambie kuwa mama yangu anakufa wewe, alafu hapa kijijini nabaki na nani? Naishi vipi? Nani atanitia moyo na kunifariji? Nani atakuwa mama tena kwa dunia hii? Kuna watu wakishaondoka, no replacement. No replacement.
Baby atakuwepo tu, honey atakuwepo tu, sweetheart wapo wengi, ma sweetheart. Hata ukikosa sweet nenda katafute sweet melon huko. Kwa hiyo kuna watu wakishatoka hakuna yeyote ambaye anaweza kureplace nafasi yake. Nilijikuta nazungumza peke yangu, sauti ya chini, haiwezekani mamangu anapoteza maisha. Mamangu hapaswi kufa, nipo tayari kufa kabla yake. Siwezi kuvumilia kuona anakufa na hana kosa lolote lile. Lazima nife kwanza, lakini kabla sijafa nitamua kwanza ule mchawi. Basi nisikia sauti ya ajabu inaniambia kwamba mwache afe bwana, mwache, mimi nitakuwa na wewe, sitakuacha. Nilifoka nikisema kelele, sitaki mamangu aondoke kwenye hii dunia kwa sababu za kijinga, labda sio mimi. Nitakufa kwanza, nimesema. Hii sauti inaniambia kwamba Mbiti, haiwezekani wewe ufe. Ukifa inakuwaje kuhusu maisha ya sisi wengine? Nishtuka na kuuliza, wengine? Wewe na nani? Unajua mnanichanganya. Sitaki bwana, hamna msaada wote, hamnisaidii chochote, mnanisumbua, mnanitesa, nawachukia, hamna maana yote. Mnataka tu kushuhudia mamangu akipoteza maisha yake. Sitaki watu kama nyie kwenye maisha yangu. Nyie ni wabaya. Hii sauti ni ya mtu mzima sana, sioni mtu ila sauti na namna anaongea. Alinijibu tena kwa upole, tusamehe, sisi watu wabaya, usiseme hivyo. Hujui ni kwa namna gani tumefanya na kuteseka kukulinda, kukupambania na kuwa na wewe hapa. Mbiti, tunakupenda lakini. Nikasema kwa ukali, sitaki kusikia. Sitaki kusikia kabisa. Niambieni mamangu mtamsaidia au atakufa. Hii sauti kwa huruma tena ikaniita Mbiti. Nishusha pumzi, niliona hapa hakuna msaada kabisa. Unapokutana na watu wanaongea wenyewe, sio kwamba anaongea yeye, anaongeaga na nafsi yake, wewe ndio usikii. Unapishana na mtu tu, yaani unaona kama anaongea ila yuko peke yake, anaongeaga na sauti. Yeye mwenyewe anajisikia ndani anajibizana na sauti. Hii ndo dunia. So nijikuta natazamana huku, yani natazama huku na kule. Nikasogea mpaka dirishani. Inaonekana bado ni usiku sana na sikuwa najua ni muda gani. Mimi nitoka mpaka nje. Sijamwaga hata mamangu, niliingia jikoni. Hii sauti inaniambia kwa huruma ya kwamba Mbiti, tafadhali nakuomba Mbiti. Mimi hapo nilikuwa sitaki kusikia kitu chochote. Sitaki pia wala kuelewa jambo lolote lile. Mimi ninachotaka ni msaada, msaada kumsaidia mamangu asiweze kufa kwa sababu za kibinadamu kama hizi. Nataka niwanyoshe hao wachawi wasikae karibu tena. Sio na mimi tu, wala hata mamangu. So nichukua kisu kwa hasira nitoka nacho. Ni usiku sana msikilizaji, hakuna hata mtu nje zaidi ya milio ya ndege tu na upepo tu ndio vinasikika, huku mimi machozi yanatoka, sina woga hata kidogo. Natembea, ni usiku sana, huku nalia, na hii sauti inaniambia kwa kunisisitiza kwamba usifanye hivyo, kwa nini unakuwa mbishi? Ina maana unampenda mama yako namna hii, hata unaweza kujitoa uhai wako kutetea wake. Basi hapo mimi natembea, naziba masikio. Unajua ni usiku eh? Na kuna watu naamini mshawahi kutoka sehemu fulani kwenda eneo fulani, ni usiku lakini mlikuwa hamuogopi. Nyie mnadhani ni nguvu zenu wenyewe. Hii dunia hii. Wewe mwenyewe mpaka sasa hivi na ukubwa wako unajiuliza hivi niwezaje kutoka eneo lile mpaka eneo fulani na ni usiku na nilikuwa peke yangu? Enzi hizo watu kijijini wapi? Ulitembea usiku mwenyewe na haukuogopa na ukafika salama. Hii dunia. So mimi nikawa natembea huku naziba masikio, huku nikisema ya kwamba usiniambie chochote kuhusu mama yangu, sitaki kusikia lolote, sitaki. Hii sauti inaniambia kwamba usijiue Mbiti. Naomba usifanye hivyo. So mimi nilikuwa naendelea kwenda tu. Yaani ukiniuliza kwa nini nilikuwa hivi, mimi nitakwambia ni hasira juu yangu mimi mwenyewe. Kwa nini naona vitu halafu siwezi kutoa msaada? Kwa nini? Wakati mimi nataka niwe na uwezo wa kusaidia, niwe na uwezo wa kutoa msaada na kufanya watu wawe salama. Sasa kwa nini hata mama yangu siwezi kumsaidia na baki nateseka tu? Haina maana hata kidogo. Haina maana, na sijaona maana ya mimi kuwa vyovyote nilivyo. Dunia hii ukiona mtu amejinyonga, wewe muonee huruma tu. Sibaki kuanza kutukana, mbona duniani bado kuna vitu tu vizuri? Lakini anafanya maamuzi ya haraka. Sasa maamuzi ya kuchelewa ni yapi? Ya kuchelewa ni yapi? Kwa hiyo uone mpaka mtu amejinyonga, muonee huruma tu, mpaka mtu anachukua haya maamuzi amewaza sana sana sana. Hata kama angekufuata wewe mshauri, nadhani hata ungekosa ushauri wewe kumsaidia, usingekuwa na ushauri. Yaani angekupa kiatu chake, yaani hata kuingiza vidole usingeweza. Kwa hiyo mpaka kufikia mtu kujinyonga ni ameshawaza, amewaza, Amewaza sana, amewaza mingi sana kuhusu kila chake na namna watu wanavyompenda na namna mambo yanamwendea. Sio kwamba amejiua tu bila kupitia mawazo mengi namna hii. No, hayupo huyo mtu. No, hayupo. I swear to God, hayupo. Hapa nilielewa mimi kuna kitu ndani yangu kinaniambia kuwa natakiwa kuishi kwanza kabla ya kujiua. Lakini kuna watu ndani yao wanasikia sauti ikiwalazimisha kujiua ili kupumzika. Ushasikia mtu anakuambia ishinde nafsi. Tena kwa kubembeleza kabisa. Sauti inamwambia kwamba bora ufe, upumzike, tazama dunia inavyokufanya. Hakupendi, hakuna atakayekupenda, huna faida, huna lolote. Ukifa utapumzika, utakaa mbali na haya, jiue tu, jiue, chukua kamba, chukua kisu, chukua mtandio huo, kunywa vidonge, zidisha dozi, ufe taratibu, chukua bastola, jitupe gorofani, nenda kwenye nguzo za umeme, kajikalisha pale kwenye transformer, jitupe kwenye maji, nenda kwenye boti, wewe safiri kama wasafiri wengine. Ukishafika katikati ya bahari jiachie, kufa tu, utakuwa na amani. Msikilizaji, hizi ni roho zinakubembeleza sana ndani yako sana, na unaona kabisa hakuna yeyote zaidi ya hiyo roho mbaya inayokusemesha. Hii roho ukitaka kuijua, nakupa mfano. Unajizuia sana kufanya jambo la uzinzi na mtu fulani, lakini kuna roho inakwambia utaenjoy, kuna karaha, utanini. Unaona? At the moment unamaliza tu kale karaha, ndende, unaanza yeah, nimefanya nini? Yani umeona? Yaani unaona kama umejirudia, ni kama sasa ulikuwa umekufa umefufuka. Ndio hizo roho sasa. So watu wanahitaji Mungu zaidi ya chochote, zaidi ya chochote kwenye haya maisha. Ninavyoendelea mbele utajua kwa nini. Kwa nini Mungu ndio hitaji kula kila mtu. Kwa hiyo twende taratibu. Twende taratibu. Mimi sasa nifika porini. Kwa kijijini kwetu hili ni pori kubwa sana. Msikilizaji, kumbuka naye kusimulia hii simulizi ni mimi Lucas Lumbasi. So kwa kijijini kwetu hili ni pori kubwa, tena kubwa sana na utisha. Watu huogopa kuingia hapa hata mchana. Lakini mimi niliingia. Nilikuwa natazama huku na kule hofu. Kulingana na namna pori hili lilivyo, nilikuwa natetemeka. Nitetemeka na kufika sehemu nijikuta napiga magoti nalia kwa maumivu nikisema, mama, mama sipo tayari kuzika mama, ni bora tofauti mama, dunia hii peke yangu bila wewe mama yangu sitaweza. Umepambana kuhakikisha nakuwa salama mama. Mama umenilinda, lakini tazama mimi siwezi kufanya lolote kwa ajili yako, na naacha wachawi wanakuchezea tu mama, nisamee mama. Niliyafumba macho yangu. Kwa mikono yangu miwili nilishika kile kisu vizuri kabisa ili sasa niweze kujichoma. Hapo machozi yananitoka kwa kasi ya ajabu. Naumia hatari, haswa nikiwaza kuwa mama yangu kesho tu nikiamka hayupo tena. Nitakuwa mwenyewe, nalia sana. Kitu cha ajabu hapa kilitokea. Cha ajabu sana, cha ajabu mno. Mikono yangu kila nilipojaribu kushusha ilikuwa haishuki kabisa. Yaani siwezi kujiua. Nilishangaa hata nikafumbua macho yangu. Nilipofumbua macho yangu ndipo nilianza kusikia na kuona upepo mkali mpaka kuna baadhi ya miti inalala. Upepo mkali mpaka yale majani ya chini yanahama kwa kusombwa. Upepo ulikuwa unanitisha. Niliogopa hata nikajiuliza nini hiki? Nikiwa sasa nimesukumwa na huu upepo, nilikaa chini kabisa. Maana nilikuwa siwezi kushindana hata na upepo wenyewe. Nilikaa kuinuka siwezi na hofu sana. Upepo unanifanya ni napepesuka. Hata kisu changu sasa kimeanguka na sijui hata kimesogezwa wapi, maana kuna giza. Nikiwa nahangaika sasa kutazama huku na kule, nilihangaika sana. Ghafla mbele yangu niliona amesimama babu kizee sana. Nikisema babu kizee ni mzee, yani ni mzee sana lakini mwenye nguvu na imara. Alikuwa na tabasamu. Nilishtuka na kuogopa sana. Huyu babu mbali na uzee wake, lakini ukimtazama utagundua kuwa enzi za ujana wake alikuwa ni mwenye mvuto sana. Ni mweupe, ana asili ya nywele na ndevu zake nyingi zinafanya aonekane vizuri zaidi. Amevalia kanzu yake safi sana. Ni usiku lakini inang'ara. Niliogopa hata kutaka kukimbia. Mimi sikuweza, nijikuta naanguka pale pale. Kisha bila kuzungumza, tabasamu alinipa mkono wake. Nilishangaa ni mtu gani huyu? Usiku amefuata nini hapa? Mbona ajabu? Huku sasa natetemeka, nashindwa kumuuliza maswali, ila najikuta nainua mkono wangu kumpatia. Alinishika mkono wangu. Nijikuta nimeinuka hapa kwa wepesi sana. Nilikuwa na mtazamo usoni. Alikuwa anatabasamu tu muda wote. Nilimtazama tena nikamuuliza kwamba wewe ni nani? Hakusema kitu. Zaidi Alianza kuondoka. Kila anachofanya ni kama ameongea na mimi. Na mimi jikuta naanza kumfuata. Wakati kiuhalisia kutoka mahali hapa mpaka nyumbani ni mbali, ila nijikuta kila hatua moja ni kama 10 hivi. Karibu kabisa na nyumbani. Ndani ya muda mfupi tu nijikuta nauliza, kwa nini nipo hapa? Kwa nini na siwezi kumsaidia mama yangu? Siwezi, kwa nini? Alinitazama na kuniuliza kwa sauti ya upole sana kwamba unataka nini Mbiti? Nishtuka nikamuuliza, oh, unanifahamu wewe ni nani? Huyu mzee aliniuliza tena, unataka nini Mbiti? Nilitokwa na machozi nikasema ya kwamba nachukia sana wachawi. Ningekuwa na uwezo ningewaua wote. Wamemuua mwalimu wangu, wanaua watu wazuri. Bibi yangu na sasa ni mama yangu, siwezi kufanya kitu chochote kile. Yule babu alinitazama kwa huruma na kusema ya kwamba unaweza kuwa chochote unachotaka, lakini muda bado wa kufanya hivyo. Utakapoweza kumsaidia mama, upo wakati atahitaji msaada wako kidogo tu, utashindwa tena kwa sababu ya kufanya mambo kabla ya muda. Kwa nini usikubali tu? Nimtazama na kusema kwamba unaongea nini? Kwa nini umenitoa kule sasa? Unaniambia mambo magumu. Kwanza wewe ni nani? Na kwa nini unipangie muda? Mimi nataka sasa hivi, nataka kumtetea na kumsaidia mama yangu. Huyu mzee alinitazama na kusema kwamba wewe ni jasiri sana, nitakusaidia. Kwa heri. Alianza kuondoka huku sasa akiwa hata hajasema ananisaidia kitu gani. Nilianza kumfuata nyuma nyuma, nilianza kumfuata mara nilishangaa hakuna tena anayemfuata. Hakuna mtu, nipo peke yangu, nipo mwenyewe. Amepotea na sijui hata amepotea vipi. Naiona nyumba ile pale, sitaki kurudi nyumbani. Na baada ya jaribio la kujiua kufeli, nilisimama natazama kule mzee huyu msafi sana amepotelea. Nilifikicha macho, pengine naota au ni kweli hivi. Nilikuwa nawaza sana. Nawaza mzee ni nani? Mbona anazungumza kama vile ananifahamu? Mbona ni kama ananijua kuliko hata ninavyojua mimi? Nikimsaidia mama sasa, ipo siku nitashindwa kwa sababu sasa sio muda sahihi. Sasa nikimwacha afe itakuwaje? Si bora nimlinde sasa. Halafu sauti ya upole nzuri, sauti ni kama sio ngeni kabisa kwangu. Ni kama tunafahamiana vile. Namfahamu kabisa kupitia sauti yake ni nani. Sasa vile nawaza, nilisikia sauti ikiniambia kwamba itabidi tumsaidie mama. Tunafanya hivi ili wewe utulie. Usifanye jambo la kijinga. Hatutafanya kitu mpaka tatizo litokee. Na hatutamwambia mtu yeyote tulichofanya mpaka tunaingia kaburini. Umenielewa Mbiti? Nilishtuka. Ina maana hii sauti ndani yangu ni ya babu mzee namna ile? Mbona hii sauti ni kama yule babu vile vile yani? Hakuna kitu cha tofauti hata kidogo. Ni sauti yenyewe, siwezi mimi kujichanganya. Nijikuta nauliza, ni wewe? Aliniambia kwa upole ya kwamba Mbiti, huu sio muda sahihi. Umenisumbua vya kutosha usiku wa leo. Na bado nipo hapa kuhakikisha unakuwa salama. Nijibu kwanza, upo tayari na utakuwa msiri? Nijikuta namjibu, kwa ajili ya mama yangu nitafanya lolote kumlinda, nipo tayari. Sauti alicheka na kusema kwamba unampenda sana mama. Wewe ni mwanaume unatakiwa kuwa makini. Upendo kwa mama usizidi, utateseka ukikua. Nilimuuliza, unanicheka? Alijibu kwa upole, hapana, nimefurahi kwa kuwa na kushuhudia ukiwa mkubwa na naona ulivyo jasiri na imara. Nitabasamu tu. Mimi sio mchawi, nasisitiza tena, siujui hata huo uchawi msikilizaji. Lakini kwenye maisha yangu nimekuwa nafanya mambo ya ajabu. Hata ukiniuliza sasa hivi siwezi kujibu nilikuwa nawezaje, siwezi. Nilikuwa najikuta tu nafanya vitu, ninaweza vitu, ninajua vitu, hata nachanganyikiwa. Kitu kigumu ni upande wa mambo yangu mwenyewe kuyatatua, au nikijua sawa, yani nikifahamu ila kuepuka yani inakuwa ni changamoto fulani hivi. Na wakati mwingine jambo linanikuta nashangaa limenikuta vipi na mbona sijaona chochote. Lakini kwa watu sasa, ila nilikuwa najitahidi kuona sasa, wacha niendelee tu hapa kadri ninavyosogea, labda nitaelewa zaidi. So ni kama kuna kitu kinaniendesha, fanya hivi, fanya vile. Mimi safari ilianza. Safari ni uelekeo kwa bibi yangu mkubwa. Nilifikaje kwa muda mfupi mimi sijui, ila wala sikuchelewa kabisa, ni kama kimbunga vile. Nilipofika nilisimama mbele ya mlango. Mlango ukafunguka wenyewe. Nimefika pale ndani, bibi yangu mimi naona hayupo. Hayupo pale ndani, ingawa ukitazama utaona kama kuna mtu amelala. Nitabasamu nikasema ya kwamba sitaondoka hapa na kusubiri. Nijikuta nimekaa pale kitandani. Kadri naendelea kukaa nakasirika sana. Ninakasirika kiasi naona kabisa yani akifika tu nammaliza. Nilisubiri kwa muda, mara nikaona mtu huyo mbele yangu. Aliponiona alishtuka sana. Nitabasamu nikasema kwamba bibi, karibu sana. Bibi aliogopa akaniuliza, umefikaje hapa? Ina maana wewe ni mchawi? Wewe ni nani? Nilimtizama. Vile nimemtazama akalia. Akaanza kusema unaniumiza.
Nilitabasamu na kuinuka. Nilitazama upande mwingine, nilihisi kuwa nina nguvu za ajabu kwa mwili wangu. Shingo yangu ikawa kama natakiwa kujinyosha hivi. Basi nikalaza upande wa kushoto ikalia krak. Nikalaza na kulia ikalia tena hivyo hivyo. Kisha nyuma na mbele bado ikalia krak. Yaani kama vile mtu ananyosha mishipa ya shingo. Nijipapasa na kujitazama, ule mkufu wa ajabu ulikuwa shingoni kwangu. Nilitabasamu maana nakumbuka ile siku na maajabu yake. Nijikuta namuuliza kwa hasira ya kwamba kwa nini unamuua mama yangu? Nikamgeukia. Bibi alipiga magoti. Nilimuuliza tena kwa hasira, kwa nini mama yangu? Nilikuonya, ina maana hukunielewa? Bibi alilia akisema kwamba nimekosa mjukuu wangu, ni ujinga tu. Nilishika kile kidani cha mkufu na kuonyesha kwake, huku sasa ndani yangu nikisema kwamba nataka na yeye ateseke, ateseke kama alivyotesa watu, anawaua mpaka wanakufa. Nataka ajue kuwa mama yangu sio wa kumchezea, afe kifo cha mateso, ajue ya kuwa kaburi ni la kila mtu, haswa wenye roho mbaya kama yeye. Hata akifa huko asipate amani, mchawi mkubwa. Basi nikiwa nazungumza ndani yangu nilisikia kofi kubwa sana, na bibi ndo akilalamika. Bibi yangu alianza kuhangaika pale akilia kwa uchungu, akisema unaniua mjukuu wangu, unateseka. Bibi analia. Namtazama vile anahangaika, mwili wake hautulii. Mimi nacheka sana. Nacheka huku nalia. Nalia na yeye analia huku anateseka. Anajikuna, anajipiga. Niliona akianza kujikaba. Nilimtizama na kusema kwamba hivi ndivyo wachawi kama wewe wanatakiwa kuteseka. Huna akili bibi, wewe ni mbinafsi, mimi naondoka. Nilimwacha pale na kuondoka huku nalia. Vile naondoka pale nilikuwa na mkufu shingoni kwangu. Natembea huku nafuta machozi na kusema ya kwamba asante sana, nimemtetea mama yangu. Mama yangu atakuwa hai, yeye ndiye anastahili kuacha hii dunia kwa sababu anatesa watu. Mama, nimekutetea, utakuwa huru, utaishi kwa amani, hayupo tena. So nilifika nyumbani nikaingia ndani. Nilipofika sebuleni niliamua nikachungulie mama yangu chumbani, nikamchungulia mama yangu chumbani, yupo? Sasa mama yupo ama hayupo? Huyu bibi mkubwa alikotoka alikuwa ameenda wapi? Je, Mbiti alimkuta mama yake ama alikutana na mwili wa mama tayari akiwa ameshatangulia mbele za haki? Na kama itakuwa hivyo, Mbiti atafanya nini? Bado kuna mambo mengi sana msikilizaji, nipo hapa kwa ajili ya kukufungua, na huenda mpaka kuja kufika mwisho wa hii simulizi, kwa yote ambayo Mbiti atakuwa amepitia, kuna mambo mengi sana utaamua kuyabadili kwenye maisha yako ama kuyafahamu kwa kiasi chake kuhusu dunia na watu wake. Kumbuka muda wote ninayekusimulia hii simulizi ni mimi Lucas Lumbasi. Kama bado hujasubscribe channel hii, fanya hivyo. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, neema aliyotupatia kwenye hii simulizi tumekuwa wote, basi hii neema ije mara mbili zaidi. Tukutane pia sehemu ya pili kuendelea kufahamu mengi zaidi. Mungu awe nawe mpaka tutakapoonana tena sehemu ya pili. Bye bye.